Women rep wa Nairobi tumpe, atakubali. So waliocheka Raila wote, waliocheka Raila wote, wale waliocheka Raila, ulimcheka na kuambia leo, mali popote mwenye alicheka, mali popote penye ama penye unafanya kazi, kitu ipotee na isemekane ni wewe umeiba, ufukuzwe kazi. Raila amelose. Mimi nilisikia tu breaking news, pap, nini imefanyika, Raila ako mbele. Nikakaa karibu na hoteli, napima kidogo, baba ako mbele, nikaingia ndani kuenda kuchukua kuku, pap, Raila ni namba 2. Nikaona ni maybe ni virus. Siku hiyo Sakaja alikata stima, na hii mambo ya stima sio tutaongea. So nikarudi nyuma kidogo kuangalia mtu wa Djibouti. Ai, nini inaendelea? Sikuchukua kuku nikatoka. Tena tano. Raila 2, huyu 5. Ya mwisho naona watu wanaruka wanaruka basi. Mimi pia nikaruka kwa basi. Raila amechukua. Kusikia. Sasa unajua nimeona watu wa Jacaranda, najua sasa matokeo imefanya nini, imetoka mzuri. Naenda nikiruka. Baba Agwambo, Agwambo, onge ngama babu Senego, baba Jacob. Wacha nifike. Kuna mtu mwingine hapa akiniambia, si nilikwambia nini? Sasa unajua vile aliniambia, si nilikwambia. So nafikiria ananiambia si nilikwambia Raila atafanya nini? Ata win. Sasa mimi namsalimia, asante bwana. Baadaye uliniambia. Kumbe mimi ndio mjinga. Raila amesema sasa na Wajaluo na wanasema baba step down nade, baba step down. Na baba ni hawa, oh step down nade. Hapo tu nikapigwa na butwa pap. Hapo chini nilikuwa nimelala nikastuka. Kama nimelose mara tano, sembuse hii mara moja, nikaamka pugulu. Mpaka kwa nyumba nikaoga. Maswara zote zikaenda Ruai. Niko sawa. Raila Amolo Odinga. Wewe unasherehekea. Haya. Waliopinga Raila wote wako Canada. Uwezi, kama unapinga Raila unaenda nyumbani. Huyo ndio sijui niseme hiyo ndio. Yaani Raila ndio chakula chetu cha sijui ni cha kimwili, sijui ni cha kiroho. Huyo ndio Mungu yetu. Akisema left ni left. Ukiona mwenye anapinga Raila anafaa apeleke Mathare. Nati za akili yake zikazwe. Ukiuliza mtu wa Mount Kenya, ati unaona nani afai kuwa president ya Kenya 2027? Walikuwa wanasema ni Matiang'i. Mwingine jana karibu ni pasue kichwa yake. Ati unaona nani akuwe? Ai, si ni Raila. Why? Wewe. Ati mtu wa Mount Kenya anambia Raila. Ati Raila tena simama 27. We nyinyi. Wewe. Nyinyi watu Mount Kenya. Kumbavu nyinyi. Raila usisimame. Ndio waibe tena. Sisi sijui tulilaniwa, sijui niseme nini. Tumejaribu. Tukajaribu. Tukajaribu. Kiswahili nasema kama huwezi wapiga. Kisungu tena nasema join them. Tumejoin. Na tutoki. Na hiyo nyumba unataka tubomoe. Tutaleta viti na tuweke ndani na tuishi. Na ukiguza utajua vizuri. So Ruto tupe prime minister. So tuingie kwa serikali rasmi. Ruto.
Tupe prime minister, then sasa tuingie kwa serikali rasmi, tupambane, tupange. Ukileta nyi unatolewa. So mimi najua mwenye ako na akili kidogo, mwenye ako nje ni Kalonzo peke yake. Huyo ndiye ako na akili kidogo, mwenye tunaweza mwambia pia kuje tu kama gari haijajaa. Tu ndio tutamchukua. Na saa hii mpaka saa hii tunaongea, unaona ID zinapeanwa. Kuna mahali tuna Kizungu inasema tuna replay Kizungu ya Kiswahili ya was ris majas ya.
Replace.
So tunapeana ID. Oria wanaingia Kenya. Oria moja mtoto, watoto 18 20 years kila mahali Oria. Na mimi najua Ruto amaliza to zake afanye nini, aende zake 10. Then akitoka hapo Ruto na Raila, Ruto na Raila ndio wako serikali sasa, Ruto na Raila. Na kama ni mbaya tunachukua, mnajua penye tulitoka. Msifikirie sisi ni wajinga. Na mkileta nyoko nyoko tunabeba pangla mpaka Sudan. Sisi ndio sasa tuko serikali na tutoki, na akili yetu yote Raila amebeba. Huyo ndio Mungu, baba ndio kusema. Akili mimi sasa akili yangu iko hapa. Ukitaka akili yangu ya original yenye naweza fanya nayo, Raila kunayo.
Ndio maana unaongea hivyo.
Baba Raila kunayo. Na kuna mtu amesoma kama Jaluo. Na sisi pia kuna mwenye tunaogopa kama Kikuyu. Na Kikuyu pia kuna mwenye anaogopa kama Jaluo. Au kabila wote ni others. Kikuyu kama amini Kikuyu mwenzake. Hata kwa duka yake andika Jaluo. Kwa gate Mluhya. Mfanyikazi yake Mluhya. Serikali ya Kenya. So wacha Ruto amalize, then ikifika 2032 Raila na Ruto watuambie, watu waambie next ni nani. So tuongee kutoka 2032, hiyo iko sawa. Tutajua next ni nani, lakini kwa saa hii Ruto 5.
Kwa wanabunge wa Jacaranda na media nasema ni asante tena leo kusimama mbele yenu. Kitu ya kwanza nikitaka kuongelea mambo ya Addis Ababa na chenye ilifanyika ni uchungu, na tunaiadvertise mara ya mwisho. Ni ukweli ya Mwenyezi Mungu, nyani haoni kunduli, na ni ukweli Ruto amefanya bidii sana ili Raila afike pale, na ni ukweli, nitakupiga kofi anguke matako yako. Na ni ukweli mumeona Ruto amefund baba 199%. Tuanzie budgeting ya campaign. Fuel ya ndege ya baba ilikuwa inawekwa Egypt. Ndege inaenda itoka hapa kama iko empty, inaenda inawekewa fuel Egypt, inarudi hapa Kenya inabeba baba. Hiyo ni number 1. Number 2, chakula yenye baba alikuwa anakula ilikuwa inatolewa Madagascar. Hiyo ni mushroom, samaki, tilapia red na omena kadogo kadogo na kienyeji. Number 3, hiyo ni pesa Ruto alikuwa anatumia kwa baba. Number 3, Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anavaa suti kila siku. Suti ya baba ilikuwa inanunuliwa kila siku, na suti moja ni bulletproof, ni tuxedo, ni bulletproof. Hata ukisimama juu ya miti ukilenga baba, suti inarusa tu hiyo hiyo gine kama ni kunguru.
Ruto alimake sure mafuta yenye baba anapaka ni mafuta yenye unaona baba ana sign kichwa. Ukirusha risasi piga kichwa ya baba inaanguka kama buskut. Huyo ni Ruto. Ruto alimake sure kiatu ya baba. Toeni hii kitu mbele yangu. Ruto alimake sure kiatu ya baba yenye baba anavaa ilikuwa inanunuliwa kila siku na ni bulletproof. Inaweza fanya hivi, toe risasi ka.
Yawa.
Unaweza rudisha nyuma itoe sword guy. Hiyo ni viatu ya baba. Na mshipi ya baba ilikuwa inaweza kugeuka bunduki ama panga. Sasa tumechambua hiyo kitu, muangalie nguo zenye baba alikuwa anavaa, alafu angalie mahali baba alikuwa anavaa. Baba alikuwa analala kwa space huku kwa Jupiter, anashukishwa na kama jio asubuhi. Munasema Ruto hafanyi kazi. Turudi kwa mabarabara. Barabara yeyote baba alikuwa anapitia ilikuwa imewekwa intelligent community system yenye ina detect bomb ikiwa radius of 200 kilometers per hour. Hiyo ni radius. Hatujatafuta diameter, hatujatafuta length times width. Na sasa kama Pythagoras theorem pia tumewacha. So mimi nasema hivi bwana, nimesoma sana. Tunasema hivi sisi kama watu wa Jacaranda, kama unapinga Ruto mpinge at your own risk, sababu Ruto amebakisha miaka chache aretire, ataretire 2032.
1 minute.
Not now, thank you sir. I respect the Guineos. Sasa tukiingia kwa mambo mengine, Ruto, sisi kama vijana wa Jacaranda, walimu wanaajiriwa kwa leo, na tafadhali tuko na walimu wetu hapa wengi tunaomba nafasi, na kuanzia kesho na kuanzia kesho tutaanza safari ya kutafuta kazi kwa walimu. Ya mwisho nikimalizia, Nairobi, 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 mumekuwa mkidanganywa, mnatishiwa na mnadhulumiwa. Mimi nasema hivi, kura yangu ni maisha yangu, kura yangu ni maamuzi yangu.
Yawa.
Mwenye napigia kura hata bibi yangu hajui, mimi najua peke yangu.
Yawa.
Mimi na support Wanyonyi, si ati ananilipa, na msupport sababu vitu zenye anafanya.
Malizia, malizia, malizia.
Saa hii tafuteni MP wenyu ama MP wa Kayole ama MP wa wapi, muulize umeajiri walimu. Wanyonyi amenitafutia nafasi 5 ya walimu hapa Jacaranda. Wapi makofi ya Wanyonyi? Waoga nyinyi wa mama.
Tajuaje? Ah, malizia.
Kesho kila mtu anipatie document. Hata wewe tafuta pesa uko na mdomo kumbavu.
Yawa.
Kesho nataka walimu 5 wenye wako na makaratasi wanitafute kwa hii namba yangu 0799 633 968. Kama wewe ni mwalimu na unataka kazi huko Embakasi East ama wewe ni mwanabunge hapa, namba ni 0799 633 968. Kesho ni text WhatsApp, nitumie document zako, ni refer kwa Wanyonyi upate kazi, or else sauri yako.
Nane biuo.
Namba.
Wuo, wuo, bwana wuo.
Toa hiyo bag ya
Chapa chapa dakika 3 bwana,
Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo. Mtaongea. Time iko. Time iko wapi?
Ah, haraka bwana, watu wawili wanataka kuenda.
Wewe unawadanganya. Wewe unadanganya hawa watu.
Kwa majina naitwa Msando.
Ongea na sauti, ile kitu imeenda.
Kwa majina naitwa Msando, mimi ni mbunge, upcoming mbunge wa Kisumu, Kisumu Central.
Coming.
Nataka kusema hivi.
Coming.
Tumeona mbunge wa Juja Ametembelewa na maaskari. Mbunge wa Juja, nataka kukukumbusha kwamba wewe ni mbunge, you are not a normal person. You are a member of parliament. And kama unaongea, dhibitiza vitu zenye unasema ziwe ni za propaganda ama ni za ukweli.
Hiyo ni abnormal.
Be logistic in whatever you are saying. Na usiseme vitu zenye zitakuletea shida. Dr. William Ruto alisupport Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. In any given campaign, money must be used. Money which was being used to lobby for the AU seat for Honorable Raila Amolo Odinga haikukuwa ya serikali, ilikuwa ya well-wishers na other financial bodies na marafiki wa Raila Amolo Odinga.
Which well-wishers? Unadanganya marafiki gani?
Sio pesa ya Wakenya ndio ilikuwa inatumika kukampenia Raila Amolo Odinga huko chini. So I'm telling you, the Kikuyu fella.
Nashukuru sana. Hivi majuzi siku tatu Wakenya wamekuwa na huzuni, lakini pia na furaha. Umeona furaha pembeni za nchi, kumekuwa na furaha. Hakuna kitu muhimu kama upendo na umoja na kupendana. Manake nchi tuliona mpaka Waarabu walipendana wakabadilisha hesabu dakika ya mwisho. Pia sisi hivi Kenya sasa hivi venye baba amerudi, inafaa tupendane na tupendane kabisa, tupendane kabisa, tuonyeshe tabia wale mambo ya ukabila tuwache katika nchi yetu ya Kenya. Tukue kitu kimoja. Penda mwenzio jinsi unavyojipenda, penda kabila mwingine jinsi unavyojipenda. Maana pia sisi hiyo imekuwa example kutoka kule huko Addis Ababa. Siko manane, kuna jamaa anasema ati Babu Owino, ati Babu Owino, ati Babu Owino hajafanya kazi ye mwenyewe, hata hana mafuta ya kupaka kwa uso, uso yake inakaa aje?
Hajafanya kazi. Eh yawa.
Inafaa tumpeleke afanyiwe pedicure. Ati Babu Owino hajafanya kazi, alikuwa anataka afanyiwe kazi gani?
Na amenigonga, imagine. Babu anajua hivyo. Guy.
Wachane na Babu Owino, sura yake inafaa iende ifanyiwe pedicure, ikuwe soft kidogo.
Eh yawa.
Hata mimi sipakagi mafuta, lakini yangu at least ukiona sasa sura yake anaweza pigwa na babu. Wachana na Babu Owino, manake Babu Owino ni Embakasi East MP na amefanya kazi hiyo.
Acha amalize.
Ndio asifanye siasa ya kuleta ukabila, asifanye siasa ya kuleta ukabila, manake pia hii ndio mambo pia project ya governor bado ni president material in future time, bado ni president material. Babu Owino, mtu amemtusi hapa, wewe mtu unamtusi Babu Owino no, nuja tutakusalimia siku moja.
Asalimiwe.
Wachana Babu Owino tafadhali, afanye kazi yake. Tumeona unamtusi kila siku na umenyamaza. Toka muone.
Sawa sawa.
Ati mtu akitetea Babu Owino ati ngumi natoka bunge la mwananchi.
Ati ngumi natoka from nowhere, wanataka kuniua bana ya.
Aulize Muriithi.
Sawa, usiku kesho.
Sawa.
Kesho.
Acha tuchape hiyo kesho. Kesho time.
Kesho sasa ya.
Twende tuziekelee hizo zingine.